Kugeuza tena hii gari. Ku polisi zilikuwa humu, mulikuwa 500.
Hizi ni habari za mchana wa leo kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa DRC, lakini pia ulimwengu mzima. Uhali gani mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote ambako endelea kutufuata vema kupitia simu yako lakini pia runinga yako. Sisi tuko salama usalimini na tunayo furaha tele ya kuweza kukuunganisha mara tena katika habari zetu za siku ya leo. Leo ni tarehe 6 mwezi Agosti mwaka wa 2025. Katika habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, moja kwa moja tujielekeza maeneo mbalimbali mashariki mwa DRC, uko kwenye uwanja wa vita, lakini pia uko Goma ambako vijana wanazidi kupelekwa na waasi wa M23. Nachokusihi kufanya ni kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kushare ili unapata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Kisha kwenye comment utuambie unatufuata kutoka maeneo gani. Na kabla kabisa ya kujielekeza huko kwenye mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ngoja tuanzie na habari kutoka maeneo ya Itombwe ambako tangu saa 11 asubuhi tarehe 6 Agosti mwaka wa 2025 mapambano makali yameripotiwa katika eneo la Bukunji karibu na mji wa Mienge ndani ya wilaya ya Mwenga katika sekta ya Itombwe. Mapambano hayo yamekutanisha pamoja waasi wa M23 wakishirikiana na Ngumino Twirwaneho pamoja na waasi wa Red Tabara dhidi ya vikosi vya wazalendo wa FPDC yake Kamanda Jenerali mtetezi wa pili Bolingo Olivier. Mapambano hayo yanaendelea mpaka sasa na kusababisha watu wa maeneo hayo ya Itombwe kusalia ndani, wengine kuweza kukimbia makazi yao. Mapambano hayo yamejiri maeneo hayo pembezoni na Mikenge baada ya mapambano yaliyoripotiwa kati ya waasi hao kukabiliana na kundi la wazalendo la Biloze Bishambuke yake Kamanda Ngoma Mzito. Lengo ya waasi hao wa Red Tabara ni kuweza kuchukua udhibiti wa maeneo mengine tofauti na Minembwe. Wao wanakisia kushika maeneo ya Mikenge, lakini pia mlima pamoja na Mkera. Aidha, duru zingine zinasemea kwamba waasi hao ambao wanatokea maeneo ya Minembwe wanateremka katika vijiji kadhaa pembezoni kwa ajili ya kuweza kutafuta mazao ya raia kwa ajili ya kuweza kutumia, kitu ambacho wazalendo ambao wanapatikana maeneo ya milima mirefu na mifupi ya Fizi, Itombwe na Mwenga wanasema hakitokaa kikiwezekana. Na mpaka sasa milio ya risasi nzito na nyepesi inaendelea kusikika maeneo ya Mikenge ambako si mbali sana na sehemu ambako mapambano hayo yanaendelea mpaka sasa. Matokeo rasmi ya mapambano hayo utaweza kuyapata katika taarifa zetu za hapo baadaye. Na kabla ya kujielekeza moja kwa moja huko Goma, tujielekeze kwanza huko Kalehe ambako gari aina ya lori imewaka moto na kila kilichokuwa ndani kimeungua tarehe 6 Agosti mwaka wa 2025 maeneo ya Miti, huko ni katika wilaya ya Kalehe jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo kutoka maeneo hayo ni kwamba gari hilo lilikuwa likijielekeza Bunyakiri ikiwa inabeba madumu yasiyokuwa na kitu. Baada ya kufika maeneo ya Miti, ghafla gari liliwaka moto na kuteketeza kila kilichokuwa ndani. Tukio hili limeweza kuwashangaza watu wengi maeneo hayo ya Miti ambao mpaka sasa Wanajiuliza ni nini hasa ndo sababu ya gari hilo kulipuka. Huyu hapa ni mmoja kati ya mshuhuda kutoka maeneo hayo, anaeleza jinsi tukio hilo lilivyokuwa.
Hii camion yenyewe mnaona inalungula ni camion yenyewe ilikuwa inaenda Bunyakiri. Ilikuwa inaenda Bunyakiri, ilikuwa ina charge mabidons vide, na tumesikia kama maluwe wa hii gari njo Olivier. Olivier alikuwa motard, akaacha vya kimotard akaanza kuwa maluwe wa gari. Njo gari ikafika ku niveau za miti tu juste pale kwenye Bashinwa walikuwa wanatia kanyumba ka kujenga. Gari iko saa vile kapata problème ikalungula, na mpaka hivi hakuna kitu kenye kimeokolewa ndani ya hiyo gari. Basi tunasema pole basi kwa dereva, tunasema pole kwa shofere, tunasema pole kwa bose mwenye hii gari na pole kwa kila mtu mwenye alitia mzigo mwa hii gari. Pole kabisa. Bahati tu hakuna mtu mwenye amepoteza maisha hapa. Isipokuwa vitu tu njo vimepotea, lakini batu habakufe.
Na sasa tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu Kaskazini ambao unakaliwa na waasi wa M23. Waasi wa M23 wazidi kuwashika vijana pamoja na wazee jijini Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu Kaskazini. Hali ya usalama yazidi kuwa tete Jumatano hii tarehe 6 Agosti mwaka wa 2025 jijini Goma. Hiyo ni kutokana na kushikwa kwa vijana pamoja na wazee nao waasi wa M23 na kupelekwa pasipojulikana. Kwa mujibu wa duru kutoka maeneo ya tukio ni kwamba Jumatano hii tarehe 6 Agosti mwaka wa 2025 waasi wa M23 wameanzisha mswago dhidi ya vijana pamoja na wazee maeneo ya Karisimbi, ambako waliwaitisha vijana pamoja na wazee wote kwenye uwanja kwa ajili ya kuanza kuwachagua vijana wa kuondoka nao sehemu ambayo mpaka sasa hajulikani. Hivyo wakina mama maeneo hayo wanasimama na kukisia kuandamana kwa kuhitaji watoto wao warudishwe mikononi mwao.
Kwa saizi wewe wananisikia, basipite munjia ya Temuka Notre Dame kushuka tiko Hopital General. E wana huku ni mtoto kumamake biko mcouvre-feu na muzee biko na beba. Mujikaze, mujikaze batu ya Katoi kule ngambo ya yulu, musishuke huku chini, mukashuka huku musishuke, manake entrée ya donc à partir ya Notre Dame ti huku chini. Hali ni mbaya sana sana sana. Mimi napita hapa kuterea Stade de l'Unité, kamanzi na kamanzi za kubeba watu, ba mama njo wanayala pale benye na mabikwembe na masengle, kila mtu anakia réclamer mtoto yake, manake bashaanza pandisha watu na kumogoma. E bwana, hakuna kutoka kukwe surveillance kule bandugu.
Wakati hayo yanajiri, wakina mama ambao wanapatikana maeneo ambayo wazalendo pamoja na serikali inadhibiti wanawaomba vijana wa Goma pamoja na Bukavu kujiunga na wazalendo ili kuepuka mateso ambayo wanayapitia kila kukicha chini ya uongozi wa waasi wa M23.
Hey, Yesu wa mbinguni, maraba bakaka yetu munatuchokesha, bakaka ya Goma na Bukavu munatuchokesha tena, muko munatupatia hasira. Tulikuwa tunabadefendre hivi, hatutabadefendre tena, hatutakuwa tena tunabatetea. Au ni situation? Hapana, kuko manjia ya kukimbia, kuko manjia ya kutoka. Eske kinini kinabampeshe mshinde kutoka mule Mugoma, mwende mujiunge na bazalendo, ubie mutoke Mugoma mkimbie hata Uvira mwende Makalemi? Kinini kinabampeshe? Kaza kulalamika sasa, wanamke kuma mitandao banatukimbiza, banatufanya hivi, sasa mwe wanaume mkikuwa nalalamika vile, sie wanamke tulalamikie wapi? Banduku, population inakuwa inajilibere, mujilibere abenu. Hey, mama, Mungu wa mbinguni, Mungu wa huruma. Hapana, hapana, acha wapite vijuju na sheria.
Inakuwa too much, inakuwa trop c'est trop. Musimame mwende bazalendo, bezeni bazalendo Rubaya pale balirécupérer. Si mwote mko Mugoma bandu, mwote mko Nord Kivu. Nini na bampeshe mushindwe umoya umoya kwenda na kimbia mpaka kule, aende hata nawe mai mwende mankambo za Beni mwangalie kisi mutatoka kuliko kuwa nalalamika lalamika kwa réseaux sociaux. Mtanisamea juu natomboka, lakini binachosha moyo. Binachosha moyo. Mwenzako mwanaume iko na kukamata na kubeba sije iko na bunduki, unakutana basoda batatu huko lolo ya wanaume wazima, mnashindwa tu kuwakamata muwapige. Ah, vraiment, ah, hapana, ah. Msikito ambase jua muko mwinchi, jua muko tungekuwa mwinchi mimi singeitika ma désordre hivi, hata niko mwanamke singeziitika. Omo ningeenda ingia, omo ningeenda jiunga na bazalendo nipigane. Kama msiasa ndio nafanyaka action. Maki mwote mtakuwa tunalalamika kwa réseaux sociaux, wanatubeba, wanatufanya hivi. Ni vitu gani wa kaka yangu? Ni vitu gani? Ah, kuko tofauti ya ule mzalendo mwenye yuko mpori na we. Na siko na damu saa yako. Ni mtu tu sawe mwenye alichoka kutaka kuonewa akaenda ingia mpori. Mimi kaza kulalamika kwa bana tubeba, msipite njia. Kama inakuwa ni kapanya na nani na kapaka, sasa mnakuwa mnakimbizana ni vitu gani? Kanya Rwanda tu kama katoka sasa juka kuna bunduki kana intimide lukorola wa papa wazima. Aba ndugu mie wabo Kongo ni vitu gani? Ni vitu gani wanaume yetu? Ni vitu gani? Man.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinaendelea huko Goma siku ya leo tarehe 6 Agosti mwaka wa 2025. Tuandikie unatufuata kutoka maeneo gani, lakini pia unaweza ukajiunga nasi moja kwa moja kupitia namba hizo ambazo zipo hapo kwenye video na kutuambia maeneo ambayo yanapatikana, lakini pia hali halisi ya huko kuliko. Fizi, Itombwe, mapambano bado yanaendelea kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa Ngumino, Red Tabara pamoja na washirika wao M23. Lakini pia huko Goma vijana wanazidi kupelekwa kila kukicha maeneo ambayo bado kujulikana na waasi wa M23. Hii ni Amani TV Media. Jiunge nasi kwa kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi ili zipate kuwafikia watu mahala popote walipo. Asante.